Wote ambao wanachepusha maji kinyume cha taratibu waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria yetu ya maji. Katika hili, mamlaka ya bonde tunaiagiza ya kwamba ianze kuchukua hatua kwa wote wanaochepusha maji kinyume cha sheria.
Hapa ni katika eneo la Iyala wilayani Mbarali mkoani Mbeya, ambapo wananchi wamechepusha maji kinyume na utaratibu na kupelekea athari kubwa katika mto Ruaha Mkuu, ambao mto huu ni tegemeo kubwa kwa wanyama katika hifadhi ya taifa ya Ruaha. Ili kunusuru hali hii, serikali inaingilia kati swala hili kuhakikisha kwamba maji yanafuata mkondo wake kama inavyotakiwa.
Kinachoendelea hapa ni ubomoaji wa mabanio yote holela ambayo yanachepusha maji kutoka kwenye vyanzo vyetu na kupeleka kwenye mashamba haswa ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha, ambao kwa mujibu wa maamuzi ya kamati ya mawaziri wa sekta kwamba hawaruhusiwi kuendelea na shughuli hizo kwa sababu wamekuwa wakiharibu mazingira na vyanzo vya maji. Kwa hiyo mabanio yote holela kwenye bonde hili la Usangu tunaendelea kuyabomoa. Tumeanza na banio hili la nguvu kazi Mwanavala ambayo kimsingi imekuwa ikipeleka ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha zaidi ya hekta 10,000 zimeendelea kulimwa ndani ya hifadhi. Hicho kitu hakikubaliki, lakini hata kuchukua maji kiholela nje ya utaratibu yenyewe haikubaliki.
Uchepushwaji wa maji katika bonde la Usangu na Ihefu unaleta athari kubwa kwa wanyama katika hifadhi ya taifa ya Ruaha.
Kipindi hiki wanyama wanapokosa maji masafi na mazuri wanaondoka ndani ya hifadhi, wakienda kule wana majangili wale ambao wanazoea kuua wanyama, hawana haja tena wakati huo kuja ndani ya hifadhi kuua wanyama, watawasubiri kule kule nje, wanawekea mitego yao, wanatumia silaha zao kuweza kuwaumiza.
Ni ipi kauli ya serikali ya wilaya hii ya Mbarali katika zoezi hili ambalo linaendelea?
Niwaonye wale ambao wanafikiria wanaweza kuturudisha nyuma tena kwa kuanza kuchepusha maji kwenda maeneo mengine, kwa sababu tutafika mahali mtu anaona kwamba ajichepushie ili aende upande wake aendelee kulima. Huo utaratibu hauruhusiwi. Kama unahitaji maji kwenda kwenye eneo lako, lazima ukaombe kibali.
Lakini je, wananchi wanazungumziaje swala hili la ubomoaji wa mifereji katika maeneo haya?
Mimi kwanza naishukuru serikali kwa mtazamo huo, imetazama kwamba tunakokwenda kizazi hiki sisi tunajitazama sisi na kizazi tulicho nacho, lakini kile kinachokuja badala ya sisi na wao tunawaleta wataishi kwa tabu mno kupitia maji yanapopungua. Ila tunaiomba serikali kwa sasa itutengenezee miundombinu bora ili tuondokane na adha hii ya kuchepushaji maji pasipo manufaa, maanake tunajinufaisha sisi, tusijue huko mbele tunahatarisha vitu vinavyofuata kupitia maji.
Utekelezaji wa zoezi hili ni kufuatia agizo la serikali la kuwataka wananchi waliovamia vyanzo vya maji na waliochepusha maji kinyume na utaratibu kuhakikisha kwamba wanaondoka katika maeneo haya mara moja. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Mbarali mkoani Mbeya, Mwajuma Hassani, EATV.